Swala la Msomera tuko vizuri na tunawashukuru sana ambao wenzetu ya Tume za Haki za Binadamu na Watu kutoka Umoja wa Nchi Huru za Afrika kwa taarifa yao ya awali kwamba zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia haki zote za binadamu. Na hizo changamoto chache tulitarajia kwamba huwezi kusema kwamba hamna binadamu kwamba aliyokamilika. Hizo chache zilizokuwepo ni vizuri tukazipata kwa maandishi ili tuweze kuzifuatilia kwa ukaribu. Moja, kuzitolea ufafanuzi kama kuna upotoshaji, lakini pili, kuzifanyia kazi, kuzigeuza kuwa fursa badala kuendelea kuwa changamoto. Ila niwahakikishie Msomera kuko vizuri na wananchi wameridhika wote, hakuna hata mmoja aliyejuta kutoka Ngorongoro kuja Msomera Handeni Tanga. Wanachosisitiza tu, wanaendelea kuwahamasisha wenzao waliobaki kule, si kama upotoshaji unaofanyika huko ndio hali halisi iliyokuwa Msomera, kwa sababu bahati nzuri ushuhuda huo unatolewa na ndugu zao, wanafurahia kuja pale. Lingine ni ombi tu, wale wageni nasema tunavyotendewa wema sisi na serikali, tunaomba na wenzetu wenyeji tuliokuta wafanyiwe hivyo hivyo, kama tulivyowapa ekari 2.5 ya makazi ambao ni sawasawa na karibuni square mita 10,000. Nani hapa Mtanzania amewahi kugaiwa kiwanja kwa namna yoyote vile square mita 10,000 kwa ajili ya kujenga nyumba tu? Ni Msomera. Daktari Samia Suluhu Hassan kafanya hivyo.
Lengo la ziara hii ni ziara ya kimkakati kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tuliopewa dhamana ya uratibu wa kuhakikisha kila mwananchi ananyanyuka kiuchumi. Fursa za kimkakati za maendeleo zipo ambazo tayari serikali imeshaongoza njia. Sasa tunataka uchumi uwe mzuri ili iwe endelevu. Ilikuwa ni Tanga ya viwanda, Tanga ya bandari, Tanga ya magari. Basi Mungu atutie nguvu. Niko na naibu katibu mkuu hapa ambaye naye tuko naye kwenye ziara hii. Lengo ni kwenda field. Hapa tuna seti tu, tutakuwa na wengine watajiunga nasi, tutakuwa na msemaji mkuu wa serikali amekuwa akiripoti sana mambo magumu magumu na mazuri mazuri, sasa atasema mazuri zaidi kwa sababu mmejipanga.
Mradi wa Msomera natambua ni mradi mkubwa na wa kimkakati, na miradi ile sifa yake kubwa sio umetekelezwaje, bali ni sustainability, kwamba baada ya kutekelezwa umewezaje kuendelea kufikia yale malengo yaliyowekwa, kwa sababu hicho ndicho kipimo kinachotumika katika nyanja zote kimataifa na ndani yetu humu ndani, kwamba je, baada ya kuhamishia pale, is it sustainable? Haki zao zile za msingi zimeendelea kuwepo?